Lucy, Neli anaumwa sana. Yaani ninavyokuambia anaumwa, namaanisha kwamba anaumwa, ana hali mbaya. Na kwa hali aliyokuwa nayo, anahitaji ukaribu wako zaidi.
Mke wangu anakufa mimi.
Nini shida? Umefanyaje? Eh? Kweli siko sawa. Kaka anaumwa sana.
Kaka anaumwa? Sasa mbona hukuniambia tumpeleke hospitali?
Washampeleka hospitali na kaisharuhusiwa yuko nyumbani.
Shoga yangu karibu.
Mimi nilijua umetoka.
Nipo bwana, nilikuwa ndani, si unajua tena. Karibu ndani.
Kaka, mimi hata sikai. Nimetoka zangu gengeni hapo naenda kumpikia baba mtu.
Nikafikiri umekuja labda una jipya, kumbe una yako tu.
Umbea tu shoga yangu ndo umenileta.
Ehe, kuna jipya gani?
Asubuhi nilikuwa kwa Juli. Nikamwambia Juli, naomba unitafutie kazi. Unajua mimi sijazoea kukaa nyumbani, mzoea kuchakalika.
Ehe.
Alichonijibu sasa, kaniambia hapana, hataki nifanye kazi. Kaniambia nimvumilie kidogo, akipata hela atanipa nitafute biashara yangu mwenyewe nifanye.
Wacha we. Sasa mimi naona imekaa poa. Maana habari za kuajiriwa pia hazijakaa poa sana. Kwa hiyo endelea kumvumilia, najua atafanya makubwa tu yule tajiriana baya.
Haya, mvumilivu la mbivu, mimi nawahi.
Asa, haya. Wewe ukampikia shemeji yangu asije akafa na njaa bure.
Mbona hujaniambia kama leo nimependeza? Leo mbaya tu. Kwa sababu unaona mimi nishaanza kupendeza.
Siku hizi unabaruza shoga yangu, umependeza mwenyewe. Haya, msalimia shemeji. Haya, bye.
Unacheka nini sasa?
Nacheka na ukitazama chakula, inaonekana una njaa sana.
Nilishe huko. Ah.
Jamani mume wangu. Haya. Kula mume wangu. Unakionaje chakula kitamu eh?
Hivi wewe ufundi wa kupika umejifunzia wapi?
Mimi mtoto wa kike lazima nijue kupika.
Hebu subiri kwanza. Unajua nini? Hakuna siku ambayo ulisha kupika chakula kibaya. Kila siku chakula chako ni kitamu.
Wanakuambia hivi, mtoto wa kike lake jiko. Nikikaa kwenye jiko nimekalia jiko.
Pia bado umekosea kusema. Usiishie tu kusema mtoto wa kike. Mtoto wa nini vile? Wa Kizanzibari au wa Kitanga?
Kizanzibari.
Wa Kizanzibari.
Ehe.
Mashallah. Alfarasha dhuru biajini mutaiha.
Mtume.
Alhamdulillah. Mashallah. Anipatie chakula mimi. Alhamdulillah. Sawa sasa mimi nafikiri mimi nimetosheka sasa ni zamu yako.
Mimi nishakula jikoni, hiki nimekuletea wewe ule.
Sipendi. Hakuwa na sababu gani za kuweka vijiko viwili? Umeweka vijiko viwili kana kwamba moja cha kwangu kimoja cha kwako. Kijiko cha kwako umenilisha mimi, cha kwangu anakula nani sasa?
Unanipozea.
Sogea basi. Nini?
Mshiba.
We.
Usitake kunivuruga. Umelisha vijiko hivi viwili. Nimeshakulisha tayari kimoja. Naomba umalizie kijiko chako. Baada ya hapo kila mtu ashike staarabu yake. Tumeelewana?
Sawa.
Ah, meza chapu nikulishe tena. Nini?
Chote iko.
Hii
Ah, kikubwa bwana, punguza.
utanikwaza afu ujue.
Punguza bwana, kingi iko mume wangu.
Si chakula gani hichi mama? Kula, kula.
Kingi bwana.
Kitamu eh? Kwanza kuna chakula ni kitamu kuliko mimi. Nini?
Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Oh, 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 oh. Ah, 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 ah. Macho naona, moyo unasema.
Jamani, bado tu. Mimi nachelewa kazini.
Oh, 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 oh. Ah, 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 ah. Macho naona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa. Wendo
Sasa nachelewa tayari. Uwe na siku njema sawa?
Sawa, sasa mke wangu. Unajua huwaga unafanya tu kazi huko lakini mimi sipafahamu kufanyia kazi. Unaonaje kama tukiongozana pamoja nikapajue?
Ukapajue wapi?
Unapofanya kazi?
Jamani, niondoke na wewe kazini kweli jamani, ghafla ghafla hivi? Sio sawa.
Kwani kuna ubaya wote mke wangu mimi kufahamu unapofanya kazi?
Hamna ubaya. Yaani mimi nilikuwa namaanisha hivi kwamba niende kwanza kazini kwa leo, alafu tupange siku nyingine ndio nikupeleke. Sasa nikupeleka leo ghafla ghafla, nafikiri bosi atanichukuliaje mimi? Inakuwa sio picha nzuri.
Haya, sawa. Haina shida, tutaenda siku nyingine basi.
Sawa. Nikuingize ndani?
Hapana. Acha nipunge punge upepo kidogo. Kama nikihitaji kuingia nitamwomba jirani yangu, atanisaidia.
Haya. Ngoja mimi niwahi kazini.
Sawa, kazi njema.
penzi hadithi, nataka nikusimulie. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie.
Penzi, umekuwa muda mrefu.
Sio sana, ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa wakala mara moja. Karibu ndani.
Mimi huko hata siendi. Na haraka mwenzio.
Niambie.
Unajua mimi kuna kitu kinanipa mashaka.
Kitu gani tena Lucy?
Unajua Neli nahisi kama kashaanza kunishtukia kitu.
Amefanya nini tena?
Leo nimejiandaa na muaga. Ananiambia leo nabidi twende wote kazini. Nikashtuka. Kazini? Akaniambia leo nataka twende unapofanyia kazi, nikapafahamu. Eva, nilishtuka. Nikasema uende wapi? Akasema huko huko unapofanyia kazi, twende wote. Nilishua na pose. Mimi nahisi kashaanza kunihisi vibaya.
Lucy, mimi naona kama huo ni wasiwasi wako tu. Na huo wasiwasi wako ndio utakaopelekea Neli akugundue wewe. Alafu Neli hana chochote cha kuweza kukufanya wewe. Kwa sasa hivi wewe ni kama mwanaume kwenye ile familia. Hivyo kuwa mpole Lucy. Usipanic, sawa?
Haya, ila wasiwasi ndo akili.
Neli ni mwanaume wako, kuna muda lazima awe na wasiwasi. Isitoshe, wewe ndo kama mwanaume nyumbani kwako sasa hivi Lucy. Neli ni kama zuzu tu ambaye amekaa, hawezi kukushtukia kwa chochote. Hivyo naomba relax. Eh? Kila kitu kitakuwa sawa, hawezi kugundua. Usiwe hivyo basi kipenzi, utapelekea issue yetu iweze kubuma mapema. Atakushtukia. Kikubwa ni wewe kuwa makini kwenye kila hatua unayoipiga.
Haya, ngoja mimi niende nimwaichi babangu.
Haya, sawa, msalimie.
Haya, sawa, bye.
Haya.
Kwa nini unafanya yote haya?
Nimefanya nini?
Kwa nini unafanya haya yote?
Nimefanya nini? Nafanya hivi kwa sababu nakupenda Lucy. Na sijui kwa nini nakupenda. Lakini nimejikuta nikivutiwa sana na wewe.
Lucy, kama kuna mwanamke ametokea kunichanganya akili kwenye maisha yangu, basi ni wewe Lucy. Ni wewe. Nakupenda sana. Nakuahidi Lucy, nitakupambania na nitalipambania hili penzi kwa gharama yoyote ile. Nitalipambania Lucy. I love you so much.
Ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo. Wendo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie. Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie.
Halo Eva. Najiona ni mwanamke mwenye dhambi sana Eva. Hapana. Nafsi yangu inanisuta sana Eva. Ken ni mwanaume ambaye ananipenda sana. Kwa hiyo ni mwenye upendo wa kweli. Nafsi yangu inanisuta sana. Siku akijua kwamba mimi nina mwanaume, na siku akijua kwamba mimi nilikuwa namtumia tu. Kiukweli nawaza vitu vingi sana kiasi kwamba moyo wangu unaniuma. Nimefikiri na kupima upendo anaonionyesha Ken. Nimeona huu ni unyama. Sistahili kumfanyia hivi. Na vipi Neli akija kujua kwamba nilikuwa namdanganya siku zote? Ni shoti. Najutia kwa kile nilichokifanya. Najiona mwenye makosa. Najiona ni mwanamke mwenye dhambi. Najiona mwanamke mchafu. Na sijui namna gani ya kutubu dhambi zangu na kutubu makosa yangu Eva.
Vipi? Mbona kama ulikuwa unalia?
Mimi sijalia.
Uko sawa?
Niko sawa.
Una hakika uko sawa?
Niko sawa. Sina tatizo lolote, ningekuwa nalo ningekwambia.
Nimekuletea zawadi. Naamini utaipenda.
Wow. Asante sana.
Utaipenda.
Sana. Si mwaza nini?
Haya.
Asante.
Haya mama.
Oh, oh, oh. Ah, ah, ah. Oh, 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 oh. Ah, ah, Naona
Ah, okay poa. Nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja.
kweli nimependa kile kinachoonekana.
Karibu.
Asante.
Safi. Karibu sana.
Naitwa Neli. Mimi ni kaka yake na Lucy.
Oh. Nimefurahi sana kukujua ndugu yangu. Nimefurahi kukuona na karibu sana. Unajua Lucy amekuwa akikuzungumzia mara kwa mara. Kwa hiyo karibu ndani. Ngoja nikufungulie mlango hapa tuzungumze.
Hapana, siwezi kuingia ndani, nilipita tu kusalimia.
Bwana wewe ni shemeji yangu bwana. Hauwezi kuishia nje. Hauwezi kuishia nje. Ngoja nifungue mlango mkubwa hapa tupite. Tukakae ndani kidogo tuzungumze, upate chochote kitu bwana. Wewe ni bwana shemeji bwana. Bwana shemeji. Karibu sana. Wewe mfungulie.
Penzi usilifanyie choyo, wendo barafu wa moyo.
Unajua shemeji, nimefurahi sana kukuona. Nimefurahi sana. Nilikuwa nakusikia tu kwa Lucy. Alikuwa akikuzungumzia tu mara kwa mara. Kwa hiyo kitendo cha wewe kufika hapa mimi nimefarijika sana. Naweza nikakwambia hata maneno machache mazuri ambayo niko nayo. Ila kikubwa kwanza, karibu sana.
Asante. Hata mimi pia nafurahi kukutambua na pia kuweza kumjua shemeji yangu.
Sawa sawa kabisa. Bwana shemeji, sijabahatika kuja kutambulishwa kwenu. Lakini natamani nikwambie mipango mizuri nilionao kwa ajili ya dada yako. Kiukweli bwana shemeji, nampenda sana dada yako. Sana. Na ninatamani siku moja aje kuwa mke wangu kabisa.
Alhabibi, penzi hadithi, nataka nikusimulie. Alhabibi, penzi hadithi.
Karibu.
Asante.
Nimemwona kaka yako leo. Alafu ulikuwa unaniambia ni mkorofi. Mbona mcheshi?
Kaka. Nani amekuelekeza hapa? Na umepajuaje?
Mi ni mwanaume, napaswa kufahamu dada yangu ni wapi anapofanyia kazi, ni wapi anapoendaga kila siku. Kwa hiyo usio na wasiwasi juu ya hilo. Lakini kwa sasa nimeshajiaminisha kuwa dada yangu yuko katika mikono salama. Ana amani, ana furaha. Naweza kusema kuwa amepata hitaji la moyo wake. Amepata mtu sahihi pia. Lakini pia mimi sio mkaaji sana. Nimepita kuwasalimia tu. Kwa hiyo nadhani niende.
Sawa sawa.
Bwana shemeji, kwanza mimi nikutoe hofu. Dada yako yuko mahali salama kabisa. Ondoa wasiwasi. Yupo katika mikono salama. Lakini pia ningekutoa ila kuna mahali nataka niwahi, ningekusindikiza. Lucy, sindikize kaka. Washemeji, nadhani tutaonana eh? Hapa sasa hivi ni nyumbani, umeshapafahamu. Pita mara kwa mara. Sawa eh? Eh. Msindikize. Eh? Washemeji, tutawasiliana, tutaonana. Sawa eh? Haya.
Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya yangu maradhi. Wewe ndo barafu wa moyo, penzi usilifanyie choyo. Wewe ndo barafu wa moyo.
Lucy, kuanzia leo hii mimi na wewe tusijuane. Safari yetu ya mapenzi naomba ishie hapa. Nakushukuru sana kwa yote ulioweza kunifanyia. Nashindwa kuamini kama leo hii umeamua kunilipa haya. Nilikupenda sana, nilikuamini, nikakupa uhuru pia wa kufanya chochote kile unachokitaka, lakini sikuwahi kufikiri kama leo hii ungeweza kunifanyia hichi. Umeniumiza, umeniumiza Lucy. Kwa heri.
Macho yanaona, moyo unasema, ni kweli nimependa kile kinachoonekana. Macho yanaona, moyo unasema, kweli nimependa kile kinachoonekana. Naona toka nimekuona, moyo umeshikwa na homa, wewe ndo dawa kuniponya yangu maradhi. Wewe ndo